Ya timu zao za taifa na kwenye mchezo huu hawakuwepo. Hao ambao wamesalia wamepata nafasi ya kucheza na muonyesha kwa mwalimu kile ambacho wanacho. Kuna taarifa za Augustine Okrah kuondoka ambayo tayari imeweka wazi. Ungetujuza kuna mwingine yote ambaye yuko mbioni kuondoka ama kuna mwingine tayari mmeshamuondoa kwenye timu hiyo?
Ya, mpaka sasa mchezaji pekee ambaye tumempa mkono kwa heri ni Augustine Okrah. Kwa hiyo tunasubiri tumalizie mechi yetu ya mwisho dhidi ya Coastal Union tarehe 9. Baada hapo tutawajulisha nani mwingine ambaye anaondoka na nani mwingine ambaye anaingia kuziba nafasi za wale ambao wameondoka. Kwa sasa tuwe na subira, tumalizie mechi yetu ya mwisho, tukachukue tuzo zetu pale Tanga. Baada hapo tutawaambia nani anaondoka.
Msemaji, ni mnakwenda kuzungumza na wachezaji kuhusiana na swala hili la Saido Ntibazonkiza kuweza kuchukua hicho kiatu, ama kampeni gani rasmi itaanza ili kuhakikisha kwamba mchezaji huyo nyinyi wana Simba mnampa?
Hatuzungumzi wala hatufanyi kampeni, ni wachezaji tu wenyewe wameamua kuona ya kwamba tunatengeneza mfungaji bora katika timu yetu. Ndio maana kufunga kamtenge Saido. Kwa hiyo ni wachezaji tu wenyewe kwa enzi ya kumfanya mfungaji bora wa timu yetu.
Mwitikio wa mashabiki kwa mchezo wa leo umekuwa mdogo sana.
Ni kweli mashabiki ni wachache na huwezi kuwalaumu kwa sababu kila mmoja na moyo wake. Tayari msimu wa ligi tumeshafunga, kwa hiyo wanaokuja hawa tunawashukuru kwa kuja, na ambao hawaji tunafahamu wanajiandaa kwa ajili ya msimu ujao. Tutakutana msimu ujao.
Post ambayo umeposti umesema kwamba watu wamepeleka medali Ikulu, lakini nyinyi Simba mtahakikisha kwamba mnakwenda na kombe. Kitu gani ambacho umekinotice katika hafla jana ambayo iliandaliwa na
Mambo ya Ikulu hawezi kujadiliwa Mbande Chamazi. Mambo ya Ikulu wa Ikulu, ile Ikulu limeshaisha. Moja la mwisho la Ikulu hilo.
Sasa tuseme hii ni roho mbaya. Kuna kampeni ya kumpokonya mtu kiatu cha ufungaji bora ambacho kama alikuwa anakinyemelea hivi. Tuamini hivyo?
Sio roho mbaya, tunatimiza majukumu yetu. Jukumu letu sisi ni kucheza na kupata ushindi, ndio kitu pekee ambacho Simba tunachokilenga hivi sasa. Kwa hiyo yeyote anayekuja, sisi jukumu letu ni kumfunga kwa maslahi ya mashabiki wetu. Just imagine mashabiki wachache hao ambao wamejitoa kuja kuiona timu yao, bado wanakuja hapa wanafungwa na timu ambayo inakaribia kushuka daraja ama timu ambayo imeshuka daraja, maana yake wanapata maumivu makubwa. Kwa hiyo sisi jukumu letu ni kupata ushindi katika michezo yetu. Hao wengine na matatizo yao wanabaki na shida zao, sisi tunaitafuta furaha yetu na tunaanza maandalizi kwa ajili ya msimu ujao. Asanteni bwana.